Okay, he has a content here. Yes, he can address you. Yes, he can attack. Yes, he can spill the tea. But content yake iko na somehow comedy, very nice Swahili. You understand? Very nice slogan za Swahili hujaisikia, methali, kamusi, kila kitu imechanganyishwa pale. Iko na music. Hata we mwenyewe ukienda pale, mi by the akicharaza mtu, wasi concentrate na matusi ameita huyo mtu. Mi na concentrating na his light skin, ndevu zake, vile anamwaga Kiswahili ni tamu, vile anasakata huko woto woto, DJ woto woto. Those are the things that make me see him. Una get?
It's fun, kuna content poa.
Ako na content inafurahisha. So when you want to tell us ati tuache tu kusupport Boscan, tukujenge kwako penye vitu hazikuhusu, unabeba kielele yako.
Yes, atupatie action venye Boscan huleta.
Imagine ati sasa mimi niache kusikiza Boscan na Kiswahili yake mzuri tamu Pepe Kalle, eh? Nikicheka kwa nyumba, nikicheka kazini, ati mimi naenda kusikiza Diana Ross akiniambia nguo ya Hannah Benta ni mbaya, ako na Adriana Papel. What content do you have, Diana?
Imagine na mwenye anaongelelea nguo ya mtu, nguo yake ndio hiyo.
Oh, pole.
Makofi kwake, ameongea ukweli wa mambo. Makofi kwa Cinderella, makofi kwake, makofi kwake tafadhali, popote mlipo. Ameamua kuongea ukweli wa mambo yote, paruanja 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 kabisa. Aidha, kwa siku ya leo, majirani popote mlipo, DJ Wototo, naomba uweze kunitafutia nyimbo moja kali sana ya kutoka kwa Waluya ndugu zetu, kwa sababu Cinderella ni Mluya, tuweze kuchangamka na namna kulivyoenda. Tafuta nyimbo inaitwa Vaida mwana inyanya mwana inyenye mwana inyo, hapo hapo tafuta hiyo nyimbo tuweze kuserebuka, tuweze kuingia nayo kwenye mudi. Najisia kulia wotowoto, inatosha, inatosha sana. Mnifute machozi majirani, nifuteni machozi, nifuteni machozi. Huu ni ujumbe mzito sana, mnifute machozi, mnifute machozi. Aidha, mitandao ya mjia juu, Madam Boss aka Madam Akothee, baada ya kuingia kwenye mkutano fulani wa kina mziki, huku amevaa buchkukla. Buchkukla maana yake alivaa uchi wa mnyama, huku Akothee akipiga somersault, mkundu unaenda juu, huku mambo hayaeleweki. Ndipo mashabiki yake mbalimbali akiwemo aitwaye Nuru Okanga alipoingilia kati na kumkola out kumwambia ukweli maneno mazito. Nuru Okanga yasemekana kwamba alinyanyuliwa juu juu makendi akipiga firimbi huku akiingizwa kwenye gari ya kumpeleka kituo cha karibu cha polisi na kumuuliza maswali yafuatayo. Huku alipigwa makofi aina ya trupotak. Trupotak ni makofi ya chini, juu na katikati, huku unahisi kwamba unamwona malaika. Je, ni kitu gani Nuru aliambia Akothee mpaka akapelekwa jela? Tunataka kujua ukweli. Nuru, tueleze, mambo ni mengi.
Enda ukae chini, uachie watoto wako nafasi. Na kama hujatosheka, taenda nito, unajua ile chupa ya mzinga hiyo ni ndio nitakukula nayo, kwa sababu ridhiki na wanaume na sikuogopi. Na ukiona ni ngumu, fanya venye unaweza fanya. Uwezi aibisha Kenya hivyo, unaingia kwa stage na suruali tupu. Malaya wewe, kama under arrest.
Hapo
Nyonga mokoro kwa nyumba yake usiku Amerika na watu na hakuna CCTV. Hey. Kwanza natoa tu shati, napika ugali ya wimbi, mboga ya kienyeji.
Na mahaya, ndaka mahaya juu nataka nguvu, eh? Nikule kwanza nishibe, ndio nichukue Elianto ninaye mkono nipake unga ya chapo ndio fingerprints zisibaki, FBI wasinishike. Nakwambia nikipata mokoro kwa bedroom yake naingia tu pa nateke kwanza. Wude cheka kwanza namfanyia yes, I've arrived. TikTok cannot save you. Nakwambia ninaweza ruka kwa hiyo kitanda ria! Teke ya kidevu kiboko hiyo mapenga yake yote chini, my friend. Oh, cheza eh. Cheza na mlu.
Protection yako ni vile uko Amerika. Wewe ungekuwa Kenya wewe. Hey, ningekukulisha kuma. Mimi ningekupiga. Ah, ati Mokoro, kama unatafuta mtu wa kukuua, endelea. Hii TikTok hii, hii TikTok, hii TikTok ndio tutakufanyia
Hapo hapo Cinderella atuma ujumbe kwa Bosskhan aweze kuufanyia kazi, akieleza namna akifika karibu ya Mokoro aka Chupikineshi aweze kumvuruta meno ya mbele huku akivuruta mashavu kwa sababu tafikiri mipira ya jehanamu. Hakuishia hapo, amenieleza zaidi, nihakikishe nimechukua tarimbo nchi 10 niweze kumpiga nayo kwa uso, labda imtoboe macho, kwa sababu hajitambui, haoni mbele future. Na anadai kwamba baba lao ukifika hapo make sure umemvunjavunja miguu, umemkatakata mashavu, huku masikio umefungia ngeta, kwa sababu huyu mwanamke TikTok itamua kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendelea. Aidha, taarifa za kuaminika au ambazo haziaminiki ni kwamba Chupi Kitenge leo amekuja na allegation na kudai kwamba eti jana usiku kidogo achomoe ndani ya nyumba, na huku akidai Bosskhan ndo muhusika, anataka kumchomea ndani ya nyumba. Kwa hiyo mambo ni mengi, na akidai kwamba eti katika watu walioenda kumtembelea kwake mmoja ameshakamatwa. Chekesha host. Host chekesha, wenda wazimu ni wengi. Host chekesha kidogo. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Aidha ni majirani, Mungu ni mwema, tuna mambo mengi ya kuzungumza. Baada ya hapo, Cinderella akanipa ujumbe mwingine ambao naomba kuusikiliza kwa umakini. Cinderella, chukua maiki.
To what me I think about him. Tuweke wivu kando, tuweke beef kando, because me and him, we're not even good. You understand? We can align because of the hate tuko nayo kwa huyu. This guy, he has a content here. Okay, he has a content here. Yes, he can address you somehow comedy, very nice Swahili. You understand? Very nice slogans za Swahili hatujaisikia, methali, kamusi, kila kitu imechanganyishwa pale, iko na music. Hata we mwenyewe ukienda pale, mi by the akicharaza mtu, huwa si concentrate na matusi ameita huyo mtu. Mi na concentrating na his light skin, ndevu zake, vile anamwaga Kiswahili ni tamu, vile anasakata huko woto woto, DJ woto woto. Those are the things that make me see him. Una get?
It's fun, kuna content poa.
Ako na content inafurahisha. So when you want to tell us ati tuache tu ku support Bosskhan, tukujenge kwako penye vitu hazikuhusu, unabeba kiherehere yako.
Yes, atupatie action venye Bosskhan huleta.
Imagine ati sasa mimi niache kusikiza Bosskhan na Kiswahili yake mzuri tamu Pepe Kalle, eh? Nikicheka kwa nyumba, nikicheka kazini, ati mimi naenda kusikiza Diana Ross akiniambia nguo ya Hannah Benta ni mbaya, ako na Adriana Papel. What content do you have, Diana?
Imagine na mwenye anaongelelea nguo ya mtu, nguo yake ndio hiyo.
Oi, pole. Wezani.
We nikuulize, hata
Ati content ya matusi. We all have content ya matusi.
Diana has no sense of fashion, no sense of style. Ukai hata poa, like my friend. Wewe ni mtu unakuja kutukana watu wako Kenya wanaishi poa kukuliko. Watu hata wanatokanga wanaenda nje hata wana have fun. Wewe ni kukaa hapo kuchunguza maisha ya watu. Ndio unafikiria kwa nini watu wanakuchukia, my friend. Your time is over. Hadi watu wako wa mkono walikuacha. Hawa watu wako wapya wenye uko nao hawezi enda the length that ile timu ulikuanga nayo ilikuwa. Kila mtu anakuanga na mwisho wake, wacha nikwambie. Mwisho wako ndio hii inafika, Diana.
Jehova Baba, Thank you.
Last leg. Hizi ni last kicks of a dying horse. Unakuja kujicompare hapa na Githaiga. At least Githaiga yeye anakujanga anatukanana pia yeye. Wewe unamtu
Hapo hapo makofi kwa Cinderella, makofi kwake. Naomba kumsikiliza tena, ujumbe uniingie ndani ya mifupa.
Naomba ujumbe uniingie tena, lazima uniusikilize. Kwa nini kesho? Maisha yenyewe mafupi haya. Hey.
Bosskhan. Let me just analyze him to what me I think about him. Tuweke wivu kando, tuweke beef kando, because me and him, we're not even good. You understand?
Yeah.
We can align because of the hate tuko nayo kwa huyu mwanamke. Umeget? But let me just analyze him bila kachuki. This guy, he has a content here.
Hey.
Okay.
Hey.
He has a content here. Yes, he can address you. Yes, he can attack. Yes, he can spill the tea. But content yake iko na somehow comedy. Very nice Swahili. You understand? Very nice slogan za Swahili hujaisikia, methali, kamusi, kila kitu imechanganyishwa pale. Iko na music. Hata we mwenyewe ukienda pale, mi by the akicharaza mtu, huwa si concentrate na matusi ameita huyo mtu. Mi na concentrating na his light skin, ndevu zake, vile anamwaga Kiswahili ni tamu, vile anasakata huko woto woto, DJ woto woto. Those are the things that make me see him. Una get?
It's fun, ako na content poa.
Ako na content inafurahisha. So when you want to tell us ati tuache tu kusupport Bosskhan, tukujenge kwako penye vitu hazikuhusu, unabeba kiherehere yako.
Yes, atupatie action venye Bosskhan huleta.
Imagine ati sasa mimi niache kusikiza Bosskhan na Kiswahili yake mzuri tamu, Pepe Kalle, eh? Nikicheka kwa nyumba, nikicheka kazini, ati mimi naenda kusikiza Diana Ross akiniambia nguo ya Hannah Benta ni mbaya, ako na Adriana Papel. What content do you have, Diana?
Imagine na mwenye anaongelelea nguo ya mtu, nguo yake ndio hiyo.
Oh, pole.
Makofi kwake, ameongea ukweli wa mambo. Makofi kwa Cinderella, makofi kwake. Makofi kwake tafadhali, popote mlipo. Ameamua kuongea ukweli wa mambo yote, paruanja, paruanja, paruanja kabisa. Aidha, kwa siku ya leo, majirani popote mlipo, DJ Wotowoto, naomba uweze kunitafutia nyimbo moja kali sana ya kutoka kwa Waluhya ndugu zetu, kwa sababu Cinderella ni Mluhya, tuweze kuchangamka na namna kulivyoenda. Tafuta nyimbo inaitwa Vaida mwana inyanya, mwana inyenye, mwana inyo. Hapo hapo tafuta hiyo nyimbo tuweze kuserebuka, tuweze kuingia nayo kwenye mudi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Makofi kwake DJ Wotowoto, tukisonga mbele. Aidha, majirani, naomba kutoa ujumbe. Jana tulifanya kazi nzuri sana, but watu wengi wamejiuliza kwa nini tulifanya kazi nzuri. Naomba msikilize hii kitu, then niwape reason ya kazi nzuri tulifanya jana, na Mungu awabariki sana.
Let me make this clear. Me sita tolerate anything you're coming to tell me. Ukuje kuni address anything about my mom and trying to tell me anything about my sister, I won't listen. I won't tolerate any of those shit, by the way. Hiyo nayo mkae tu mkijua. Then another thing is that someone is coming to talk trash about something on my platform. Nikijibu inakuwa like there's a lot of things people say. Nikijibu, people say kiburi, pesa ya kuchangiwa. First of all, let me first say something. Kitu ya kwanza, by the way, unafaa kujua ingekuwa ni wewe, ungekuwa kwa situation yangu saizi bado ungekuwa unachanga. You don't know because you think I'm young, ama you think I'm stupid, ama I don't know, but you have to know ukinikanyanga nda react, na wewe nikikukanyanga uta react, na mimi sijakukanyanga, mbona mkanyange alafu expect nisi react? I'm a man. And by the way, kuna comments zingine napitia wanaume sijui, I don't know what's up with men. Ni wivu ama, not all men, by the way, not all men. Some wenye comment section zenyu tu ni negative and, you know, not all men. Wanaume wengine sijui ni wivu ama nini. Kwanza nyinyi ndo mnasema ati, oh, pesa ya matanga ndo naongelea hivyo. Thank you so much, by the way, for those wenye wali contribute. Me, I'm not saying haikusaidia, ilisaidia. Actually, almost 70% of that money ilienda kwa mazishi yote. Right now I've been using, let me just not go deeper into that, but thank you all so much. Hao wengine sijui wanaongea nini, ni kiburi ama what are you trying to incite?
Nimestopisha hiyo. Huyo ni kijana anaitwa Brian wa Milly. Mama yake alifariki juzi tu, mnakumbuka? Bado nasema Mungu amweke mahali pema peponi. Nani, moderator, mtafute mtu anaitwa Queen mumpeleke Shakahola. Naona watu wanamtagi sana, I don't know what happened.
Tunasema Milimili aendelee kupumzika kwa amani. Milimili alikuwa jirani mwema hapa kwangu comment section, ni mtu na alikuwa anapenda chai hapa kwangu, alikuwa hakosekani. But katika chai yake ya juzi ya wiki jana, tukizungumzia troll ambayo anapitia, mkumbuke kwamba hii familia mama yao hayupo tena. Na upande mwingine tunajua historia tulifuatilia, mnakumbuka yani. Na upande mwingine hawana msaada wa aina yoyote yani. So nikaona sio shida kwa wale majirani wote ambao mlijitokeza jana baada ya kupiga kampeni kwamba nahitaji tumpatie kilo 25 za mchele, kilo 25 za sukari, kilo 25 za maharagwe, mafuta na vitu vingine. Watu wengi walikuwa kimtroll kutokana akipika chakula pale, watu wanakuja, hizo ni pesa zetu za matanga, hizo ni pesa zetu za matanga, which is very bad. Pesa ya matanga ambayo mlichanga ilikuwa ni pesa kidogo na iliishia huko huko yani. So jana nikamleta hapa, ahadi ni deni, na nimefanya hivyo na wenzangu kwa sababu tunaamini kwamba tupo katika hii dunia ya leo, lakini hatuijui kesho yetu. Amani na upendo siku zote. Na wanaomtroli sio wa Tanzania wala wa Rwanda wala wa Burundi, ni wa Kenya. Muoneni huruma wa kijana, inatosha sasa. Jana tuliweza kuchangisha pesa hapa kwangu. Jumla nafikiri katika pesa ambayo alipata ni kama 50,000. Yeah, ni kama 50,000. Majirani tulijitokeza hapa tukapata 30K. Na gift ambazo tulizimtumia hapa jumla ikawa 50K. Ni pesa ambayo itamsukuma na maisha yake. Na hiyo tumeitoa kwa ajili ya Mungu, lakini bila kusahau kumkumbuka marehemu mama yake. Alikuwa mtu mwema kwetu hapa. Comment section hapa nilikuwa mimi mtu ambaye watu ambao wanajua tulikuwa tunataniana hapa, hata sometimes naleta chai yake anakuja hapa tunacheka. So kwa yote ambaye alijitokeza jana kumbariki ule kijana, Mungu akubariki zaidi na zaidi, alinde familia yako. Ulipotoa endelea kupokea baraka mpaka siku yako ya kufa. Nikukumbushe kwamba pesa yako uliyotoa haijapotea, umewekeza. Ipo siku hautojua nani atakayekusaidia ni nani, au watoto utakaoacha katika hii dunia nani atawasaidia yani. So siku zote tenda wema, nenda zako yani. So watu wengi walikuwa wanajiuliza what happened, what happened. Hicho ndo ambacho kimetokea jana, tumefanya vizuri yani. Mbali na kumwaga chai hapa kwangu, kuna ile utu na ubinadamu lazima ufanyike siku zote. Guys, hii mitandao ipo na ipo siku tutaiacha hapa. Lakini make sure unaitumia vizuri kusaidia watu ambao wana uhitaji. Sio kila mtu ni wa kusaidiwa, hapana. Yule ambaye kabisa roho yako mtakatifu anakuambia huyu ni wa kusaidia, msaidie kama una uwezo. Mungu, kuna malipo baadaye. Usifanye kitu kwa ajili ya watu. Siku zote ukiona mtu anafuatilia mambo ya accountability, sijui namna gani, namna gani, mara nyingi zinakuja mambo ya chai. Hayo ni mambo ya kujionyesha, inaitwa ria kwa Kiarabu. Ria ni kufanya kitu kwa ajili ya watu. But ukitoa mkono wako ukafanya kwa ajili ya Mungu na ukaacha yani. Mbona upokei? JJJ anasema ati anakusikia.
Ananiambia vipi usijibu swali mpaka apande hapa juu, mpandishe Lady Jacqueline.
Anakuambia usijibu maswali na simu inaita tu. Jamani, mjanja ameelewa lakini.
We
Eti ameniambia sasa nisijibu maswali mpaka apande juu.
Mpaka apande juu hapa juu. Mpandishe.
Huyu amelewa lakini hajalewa, ni mjanja.
No.
Nasema lijeke mpaka hapa juu, hapa juu.
Uko wapi tukuone? Wewe. Raf. Zidadi.
Tulia Kishorobindo, mpaka nifungue kamera hapa.
Ah, fungua.
Nafungua. Nifungua saizi.
Hii hapa. Pokea upo.
Aya, ngoja.
Mimi nakuaminia. Hiyo hapo. Zidadi. Ah, kumamake. Huyu jamaa mjanja sana. Ona, yeah. Kuma nini? Yani.
Jira nafungua kia Mungu, nafungua. Hiyo hapo.
Yani mbali na kuwa mbwi amepiga mahesabu akasema hapa ngoja nifanye ni flip.
Nafungua. Nafungua.
Uko wapi hapo?
Chini ya bridge.
Bridge gani hiyo Rafu?
Zako chini ya bridge hapo kwa kichupu kitenge.
Unaelekea kwake?
Hapo hapo ndo kwake hapo.
Geuza kwa hivi tuone hapo pembeni.
Kwa kiti chake?
Eh, kiti. Eti kiti chake. Eti kwa kiti chake. Huyu jamaa mjanja guys, siwezadi ni mjanja.
We koma koma.
Kiko wapi?
Kwake nyumbani kwake.
Mbona hapo kama ni kama Philadelphia huko.
Hapo hapo. Nenda kwake.
Okay. Hebu angalia bado tunakuhitaji, sio kagongwa na gari hapo ghafla kesi kaja kwangu.
Koma, hebu nikome wewe, acha ni mute.
Haya, haya, haya. Sijagongwa na gari, mambo akawa ni mengi. Anyway, kuna kitu gani nimesahau kuambia hapa? Hebu mni remind. Hi Swad, how are you doing? Nani huyo? Kuna kitu nitaka kusema before niondoke. Hii chai ni muhimu but sijui nianzie wapi. Kuna kitu yani. Ana miti nini na ako barabara. Sasa uso. Kumbe anaileta uso na anajitambua. Kageuza kamera huyo. Tuonyeshe jicho la KTN tena. Hawezi. Kuna kitu nataka kukizungumza but nafsi yangu I don't know why. Na nikiropoka internet itawaka moto. I don't know. Nitumie njia gani au niiache tu? Ngoja niiache. Ngoja nimsikilize huyo. We, nafikiria vitu vingi. Mi kabla ya kuzungumza huwa natafakari. Think before you do anything. Tumia akili kabla ya kufanya kitu. Hello. Hello, Lisa.
Hello.
How are you doing?
I'm good. How are you?
I'm fine. Where are you from? Can you open your camera, please? Lisa,
Yes.
Umekuwa bubu tena?
Hello.
Eh, open your camera, please.
I wanna see you. Kwani unasaga mahindi? Lisa.
Yes.
Yes, where? Washa, washa taa. Washa kamera na taa. Yes, yes, yes ya nini?
Guys, love emojis.
Sasa niimbe Nyota. Nyota, come to me. Nyota.
Weka nyako big screen, Cindy.
Nimetoka Nigeria, sasa niko Kenya. Nyota.
Nyumba za wenyewe na kiblauzia hicho cha red. Usinipotezee time. Haya, shuka. Nilijua tu ulipopiga picha sio kwenu. Mapaja wewe. Hey, abujubuju.
Nimetuma kimakosa, pole, nilikuwa na tap.
Kimakosa, lakini ndio Mungu ndo kakuleta. Hebu tukuone.
Niko kwenye giza.
Viewers tu mara moja, washa tu taa mara moja viewers tukuone. Haya mapaja ni ya kwako. Haki Mungu sana naomba. Mtume Muhammad. Nijirafidika.
Ha? Oh, niwashe stima.
Hey.
Makosa.
Muhammad. Ah, shangazi, kumbe ni wewe.
Nimefika.
Ah, ah. Uko wapi hapo? Ah, shangazi.
Nimefika kwa BOSSKHAN. Hey.
Karibu.
Amkeni, amkeni.
Kumekucha. Shangazi, shangazi yumo. Shangazi, unapendeza mashallah, unapendeza.
Asanti, masalama.
Uko wapi?
Niko kazi.
Kazi gani hiyo? Naona ulimi mashallah umeutoboa huo, una ulimi alamba alamba huo.
Shukran BOSSKHAN, nilikuwa tu na tap.
Unapatikana wapi?
Qatar.
But you looking good Shang, uko vizuri kabisa. Unajiona lakini.
Asante.
Yani mtoto mwanya, mtoto jicho jicho, unapendeza mashallah. Abujubuju, makofi kwako.
Asante lakini.
Yani hicho kidude kiko kwenye ulimi hicho kinavyojua kufanya kazi yake. Mungu akupe sifa, Mungu ape sifa. Makofi.
Amina.
Nikaribishe tu nje nikutembelee tu jirani.
Ha?
Upo kwa nyumba ya wenyewe au unafanya kazi zingine?
Eh, kwa wenyewe, si kwetu, si kwangu.
Oh. Age go au age coming?
Age coming.
Eh?
Ah, sasa si kunona ni Mungu.
Wapi?
Kunona wapi?
Anyway.
Utatutia dhambi wewe.
Mtume nakufa. Nakufa Mungu nakufa. Toka toka toka. Yo, utaniua. Kuja ngoja niingie big screen mimi mwenyewe. Mtume nakufa Mungu we. Yo, Mungu why why? Why makende yangu? Why unanifanyia hivyo mwanamke? Unataka kunitoa roho. Unataka kunitoa roho, umetumwa. Haya ya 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 ya. Mama yangu we. Ukisikia utamu utamu utatu utakatifu ndo huu hapa. Mtume we. Yaani mambo ni Sakaja. Yaani Sakaja, ile nyimbo Sakaja mama Sakaja. Aliimbiwa huyu hapa. Yaani vitu vinatetemeka. Vitu ni ugali na ay, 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 ay. Mama yangu we.
Sidika. Tumalata. Ukisikia Sakaja, Sakaja aliimbiwa huyu mwanadada anaitwa nani? Ameshaondoka. Yaani hiyo ni natural. Kumanina, rudisha akaunti itaenda. We, hata sijamwomba 360, sijui amekuja kunitega huyu au ndo ananiita niende inbox. Ana maana gani huyu? Au ananiita niende inbox au ni sign ya kuniambia Bosskhan karibu inbox? Eh? How? Ananiita. Huu ni kama ananiita. Ni kama ananiita huyu. I swear to God. Unajua siombagi inaitwa nini? Siombagi inaitwa nini? Siombagi 360 nowadays kwa sababu akaunti zangu huwa zinaanguka anguka sana. Nina nakuita.